Dar es Salaam.
Vilabu shiriki katika msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara vimekabidhiwa vifaa vya michezo na mdhamini wa ligi kuu, kampuni ya simu ya mkononi ya Vodacom, kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu unaotarajia kuanza Agosti 20 mwaka huu. Mwandishi wetu Upendo Wela ana taarifa kamili.
Pia kuanza kutimua vumbi, viongozi wa vilabu mbalimbali nchini wamewasili jijini Dar es Salaam kupokea vifaa vya michezo. Akizungumza wakati wa kuonesha vifaa hivyo vya vilabu 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, mkuu wa masoko na mawasiliano Nandi Myovela amesema wametoa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya 5.
Sisi basi kama wadhamini tunafurahi sana kuwa sehemu ya ligi hii kwa sababu kama mnavyojua michezo ni maisha na maisha ni michezo. Na kama ilivyo michezo inasaidia katika upatikanaji wa ajira, basi sisi tunapenda sana kama wadhamini, kama Vodacom, kuweza kuendelea kudhamini mchezo huu wa mpira.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kutokana na vifaa hivyo vilabu vinatakiwa na kufanya vizuri, huku akisema kuwa mwaka huu uwanja wa Uhuru maarufu kama shamba la bibi utatumika.
Kuna mechi ambazo zitahama kutoka uwanja wa Taifa na zitakwenda kuchezwa uwanja wa Uhuru, kwa maana ya kwamba tunatarajia zile mechi zenye washabiki wengi zaidi ndio zitachezwa kwenye uwanja wa Taifa, na zile ambazo zina washabiki wengi lakini hawatoshi zitachezwa kwenye uwanja wa Uhuru.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vilabu, msemaji wa Ruvu Shooting aliwataka waamuzi kutenda haki ili ligi iwe bora.
Ratiba tayari imetoka, tunayo. Hatutarajii katikati hapa pengine kukawepo na mvurugano wa ratiba, hali ambayo inaweza ikaleta shida kwa baadhi ya klabu, malalamiko, manunguniko, ni vitu ambavyo vinaweza vikatia doa ligi yetu.
Haiwezekani mtu anaacha ligi, ligi inachezwa huku kituo anahamishwa ligi hii. Tunasema kabisa very clear, tunaambia Vodacom kama sponsor wawasimamie, wawapush TFF na bodi ya ligi waweke utaratibu mzuri ambao utapelekea kwamba ligi isiwe na badilisho la ratiba ovyo, kusiwe na mabonanza katikati ya ligi, kusiwe na sababu zisizokuwa na msingi.
Ligi kuu ya Tanzania bara inatarajia kuanza kutimua vumbi Agosti 20 mwaka huu, ambapo kabla ya ligi utafanyika mchezo wa ngao ya hisani Agosti 10.